Pekee kabisa tunaishukuru serikali ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na wizara ikiongozwa na Profesa Makame Mnyaa Mbarawa akisaidiwa na Katibu Mkuu Balozi Injinia Aisha Salum Amor kwa kutuwezesha sisi kama bodi kufanya kazi zetu, kutupa vifaa, kutupa miongozo, kutupa personnel, lakini vile vile kwa kuisupport sana sekta ya miundombinu, miundombinu katika barabara, miundombinu katika maji, miundombinu katika kilimo, miundombinu katika usafirishaji na miundombinu inachangamshwa ama inawapa wahandisi eneo la kufanyia kazi, eneo la kujidai. Kwa hiyo tunapata sapoti ya kutosha. Sisi kama board tuna jukumu kubwa la kudhibiti tasnia ya uhandisi. Ni tasnia ambayo iko sensitive, na miongoni mwa majukumu yetu ni kusajili, lakini tukishasajili pia lazima tufanye kuwapitia wale tuliowasajili kama bado wako kazini na kama bado wako sharp. Kwa hiyo pia tunasimamia maadili na nidhamu, na ndio maana leo watu wameapa, kwa sababu kwetu sisi zaidi ya ule ujuzi wa engineering kuna mambo mengine ambayo yanakufanya ukawa bora. Tuko kwenye kanda ya juu, kanda ya nyanda za juu kusini mpaka tarehe 25. Zoezi hili linaanza tarehe 13 mpaka tarehe 25. Mambo makubwa tunayofanya huku ni kurenew leseni za wahandisi wale waliozipata zamani, kutoa leseni mpya, lakini vile vile tunawapitia vijana wetu ambao wako kwenye mafunzo. Kuna mradi wetu unaitwa SIP wa kuwalea wale vijana waliomaliza shule ili waweze kupata professional registration.
Mimi kwa jina naitwa Engineer Mhandisi Joseph Mkisi, ni consulting engineer. Nimesha hapa siku nyingi kidogo na bado naendelea na kazi ya uhandisi sababu uhandisi haufi. Siri kubwa ya uhandisi kwanza ni uadilifu. Lazima uweke uadilifu mbele na kuipenda nchi yako, kufanya kazi kwa bidii, kuepuka mambo ya pembeni na kuangalia kwamba kila unachokifanya ni kwa ajili ya taifa lako. Pili, nawaasa kwamba kuna vitendo vya rushwa ambavyo vinatokea hapa na pale. Kama wahandisi ambao mmeapa hivi leo na bado ni wachanga, msiruhusu jambo hilo liwaingie katika mioyo yenu, sababu mambo ya rushwa ndio yanaharibu kazi ya uhandisi katika kutekeleza katika kazi kadiri inavyotakiwa.
Ni hatua kubwa na ya kijasiri kwamba sasa wameieleza umma kwamba wapo tayari kuwajibika katika majukumu ambayo watapewa. Lakini kwa jinsi ambavyo tumeshuhudia, bado tunapaswa kuwa mabalozi sisi wenyewe wahandisi, lakini hata vyombo vya habari. Tuendelee kuwatia moyo na hamasa watoto wa kike ili kujiunga katika tasnia hii. Nimefurahi kwamba leo hii miongoni mwa wahandisi walioapa walikuwepo wanawake wawili. Wamewakilisha vyema, lakini basi tuchukue nafasi hii kuendelea kuwashawishi na wengine kwamba kama hawa wenzetu wameweza na wengine wengi, hata kiongozi au mhandisi aliyetoka TARURA naye ni mhandisi, kama wapo walioweza, hata hawa vijana wetu tulionao nao pia wanaweza. Kwa hiyo tuendelee sisi kwa pamoja kuwa mabalozi kwamba hakuna jambo gumu, kinachotakiwa ni nia ya dhati ya mtu kuamua kufanya jambo. Na baada ya kusema hayo, ninaendelea kuwatakia kila laheri katika kutekeleza majukumu yetu, na tukumbuke kwamba tumeshajitoa kwa dhati kwamba tutafanya kazi zetu kwa uadilifu.
Ninayotoa kwa watoto wa kike ni kwamba wasiwe na hofu, wasiogope kwa sababu mwanzo huu ni masomo ya sayansi ambapo mara nyingi watoto wa kike wamekuwa wakiogopa kwamba wakiona hayo ni masomo ya watoto wa kiume au wanaume peke yao. Kwa hivyo nilikuwa napenda tu kuwaasa na kuwaeleza kwamba masomo hayo sio kwa ajili ya wanaume peke yao, ni masomo kwa ajili ya watu wote.
Na sisi tunaweza.